Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Wilaya ambaye ni katibu tawala wa wilaya hii, mkurugenzi wa manispaa, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wote, mheshimiwa sana mbunge wetu wa jimbo la Temeke, mheshimiwa sana diwani wa kata hii, mkurugenzi wa shirika, wajumbe wa bodi na wote mlioko hapa. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwaona ndugu zangu wa bendi ya Mlimani Sikinde. Niwape 500,000 nyie leo kuwakumbuka. Nakushukuru sana kakaangu. Mjumbe huyu hupaswi kumsimulia jambo, ukimsimulia kesho anatoka na wivu. Kwa hiyo itoshe kusema mimi ni mpenzi wenu, na mara nyingi nimekuwa nikimwambia mkurugenzi, bwana, endelea kuwalea hawa DDC. Mimi nimefurahi sana leo kuwaona. Sasa hiyo ilikuwa utangulizi, ngoja baada ya hapo nitatoa hotuba yangu. Hebu sema.
Kwa niaba ya uongozi mzima wa benki ya Mlimani Park, kwa niaba ya meneja wetu, meneja Rajabu, lakini shukrani za dhati zije kwako wewe mkuu wa mkoa pamoja na wote ulioongozana nao. Kwa niaba ya Sikinde tunasema asante, ubarikiwe, ubarikiwe sana, asante.
Ndugu zangu, leo tuko hapa, nimeombwa kuja kushuhudia uzinduzi wa mradi huu wa hapa Keko. Nataka niseme shirika hili la DDC lilianzishwa kwa sheria mwaka 73. Wengi hamjazaliwa, lakini wakati ule tukiwa na uchumi hodhi, ya kwamba serikali, njia kubwa zote za uchumi zinamilikiwa na dola. Kwa hiyo Mwalimu aliona kwamba mashirika haya yachochee uchumi katika mkoa wa Dar es Salaam. Upande wa CCM tano na baadaye CCM tulikuwa na shirika linaitwa Sukita, na meneja wa kwanza alikuwa Mzee Kapinga. Kwa hiyo mashirika haya yalianzishwa kwa ajili ya uchumi na alifanya kazi kubwa ya kuchochea uchumi, na kila taasisi, kwa sababu tulikuwa tumetoka kujikomboa, Mwalimu alipenda wafanyakazi wafurahie uhuru wao, wafurahie, wawe na bendi, wafurahie. Ndio Mlimani City wako hawa Sikinde. Kwa hiyo msiue Sikinde, Mwalimu huko aliko hatofurahi kwamba wafanyakazi wa shirika, na nyie mmeona tu walipoambiwa wacheze, kwa sababu wamekulia humu, wanajua hao wameshaingia. Ukiangalia Kibuku sijui hivyo hivyo, wana ukumbi wao, da Nyota sijui da Grupu sijui nini, Kila COTU hawa wana shirika lao la wafanyakazi, kwa hiyo na wenyewe watu wakimaliza wale na ukumbi wao. Ndio maana kulikuwa kila ukumbi lao ukifika kuna maeneo yanaitwa community center, ukumbi upo, Watanzania wafurahie. Kwa hiyo shirika hili lina historia na lilikuwa na mali ambazo tunaambiwa pale DDC Kariakoo. Ukienda leo nilikuwa nawaambia, ukienda Mwenge pale kama unaenda chuo kikuu kulia, mali za shirika la DDC mlimani pale, Mlalakuwa wana mali hapa Keko, Magomeni, lakini kubwa ardhi hekari zaidi ya 2000, 5,000 kule Mabwepande zilishavamiwa, juzi nimezirejesha kwa sababu muasisi wa wazo hili aliona mbali. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita tunataka kuenzi mawazo ya Mwalimu vizuri, na Rais Samia ameagiza shirika hili lijiendeshe vizuri kiuchumi na kibiashara. Na kwa mwelekeo huo hatutaki kuwa na shirika jina. Mna rasilimali watu, mna mali. Maelekezo yangu kwa bodi ni kama yafuatayo. La kwanza, bodi na management mbadilike kifikra, kimawazo, kimtazamo, shirika liendeshwe kibiashara. Leo Kariakoo kuna uhitaji mkubwa wa majengo mazuri ya biashara. Leo Kariakoo square mita 600, nyumba ikikutwa pale mtu anaondolewa kwa mabilioni ya fedha. Lakini DDC mna eneo lile pale Kariakoo, lazima mbadilike. Siwezi kuendelea kupata supu ya utumbo pale. Ukitaka kupata supu ya utumbo asubuhi unaenda pale DDC Kariakoo. Nimechoka. Tuna mali, hakuna mtu mwenye eneo kubwa kama nyie pale Kariakoo waliobaki. Hatutokata tamaa, tutajaribu tena, tunajaribu tena kulifufua shirika hili. Kwa hiyo bodi na management, kwanza mtazamo, shirika kwa mali hizi mlizonazo, nyie hampaswi kuwa maskini wala wafanyakazi wenu kuwa maskini. Libadilike kimtazamo, lazima muwe na watu wenye kubadilika.
Wenye kufikiri kukubwa. Kwanza vile viwanja tu, zile ekari nilizowarejeshea, mkiuza tu mna mabilioni ya fedha vile viwanja. Kwa hiyo mtazamo, kama bado tunafikiri pale ni jengo tuzungukwe na vibanda tupike na supu, basi huko ni kuona kudogo. Lakini mkifikiri kama kuna watu wanavunja nyumba za watu wanawapa mabilioni, wanajenga majengo makubwa, na wakati tu wanajenga tayari maduka yamejaa, bado wanajenga. Akipeleka tu mchoro anakwambia ninapata chumba hapa, watu wanaanza kulipia hela. Nilipoenda na wamachinga Ikulu na kwa Mheshimiwa Rais, wamachinga walisema, Mheshimiwa Rais, tunataka serikali iendeleze DDC Kariakoo, pajengwe mall kubwa. Tuna wamachinga wa chini na wakati, wengine wana uwezo wa kodi maduka wameshakuwa wakubwa. Aliniambia na mnukuu, Amos, wewe ni mkuu wa mkoa, hilo jambo liko chini yako, kakae nao. Serikali haiwezi kuendelea kutoa hela kujenga masoko kila kona. Lile la Kariakoo ni la serikali ambayo kodi yake itakuwa ndogo, lakini DDC shirikianeni na sekta binafsi, ingieni ubia, kodi yake pale itakuwa ya kibiashara zaidi na wenye uwezo watapanga. Ndivyo alivyoniambia. Sasa na nyie toka niwaambie, mnaingilia hapa mnatokea hapa, mnaingilia hapa mnatokea hapa, mmefikia wapi? Naendelea. Haya. Nataka hawa wafanyakazi wakifanya kazi DDC wajisikie, yani wako shirika linaloeleweka. La pili, nimesema mawazo tubadilike. La pili, shirika liandae strategic business plan. Si unaona anatamka CPA Amos Makalla, ndio fani yangu mimi. Mimi mtu wa hesabu tu, wa biashara. Andaa mkakati, mpango mkakati wa biashara, ndio tafsiri ya Kiswahili, sio? Mpango mkakati wa biashara. Short term, mid term, long term. Mali hizi zote mnazo, tengenezeni mkakati, mpango mkakati wa biashara wa shirika la DDC, bodi na management. La tatu, muhakiki mali zenu zote. Nitumieni muda huu, niko Dar es Salaam, semeni wapi mmeporwa, mimi nakuja kuwarudishia kesho. Nani kawavamia? Mali hiyo iko wapi? Si oye, mmenielewa? Kwa hiyo muhakiki mali zote za DDC, isiachwe mali hata moja. Tuzijue ziko wapi, kuna changamoto gani, na tujue mipaka na hati tuzipate sasa. Changamoto zinasomeka si jiji, hakuna kinachoshindikana kubadilisha, tunabadilisha tu. Kama ilikuwa inasoma jiji, tunataka isome DDC. Kama taasisi, kama kampuni. Kwa hiyo mfanyeni kazi. Niko tayari, msikwame katika hili. Mimi naamini haya mkiyafanyia kazi, kubadilika kifikra, kimtazamo, kwenda kibiashara na kiuchumi zaidi, kuwa na mpango mkakati wa kibiashara wa shirika, kuhakiki mali zote, na sasa miradi ile yote muifanye kibiashara zaidi. Nafurahi kuona kwamba kwa kweli toka nimeingia Dar es Salaam DDC wameanza kunielewa.
Unajipitia tu hapa, hata hujui cha nani hapa, historia tu, lakini nasema Keko ni ya DDC eh? Lakini leo tumethibitisha. Tumethibitisha. Kwa hiyo nimshukuru sana mkurugenzi aliyoko sasa, mwenyekiti wa bodi, kwa kazi kubwa. Mmenielewa, tulikaa tukajifungia, mmenielewa seriousness nilionayo, na nyie mmeenda kujifunza funza huko Arusha wapi. Najua sasa baada ya hili la leo tunakimbiza sasa. Mimi naamini mkienda vizuri, wafanyakazi maisha yao yatabadilika, heshima itajengeka, na bendi hii sasa hata ufadhili wake na ruzuku yake itakuwa kubwa na itakwenda kuwa vizuri zaidi. Na mimi Sikinde nawaahidi tu, nikipataga leo kwa sababu nimewaona, nikipata kuna hafla fulani inatakiwa bendi, kwa kweli nitakuwa na watazama. Kwa hiyo nikushukuru sana mwekezaji aliyeko hapo sasa kwa kushirikiana na DDC. Kwa nikupongeze kwa maboresho mlioyafanya na mnaendelea kuyafanya. Basi ndugu zangu, sina mengi zaidi. Nimefurahi kuja kuzindua ukumbi na nimefurahi kuonana nanyi, na ninaomba bodi myafanyie kazi. Sasa.